Katika somo la siku ya leo, ningependa ndio kujifunza sehemu mbili ambazo zitafanya maneno ya watu kukuumiza pindi unapoyasikia, pindi wanapokuambia. Sehemu ya kwanza kabisa ni tafsiri yako kwa kile ambacho unaambiwa. Chochote kile ambacho unaambiwa na mtu, endapo utakitafsiri katika upande ambao ni hasi, tegemea kupata matokeo ambayo ni hasi. Endapo utakitafsiri katika upande ambao ni chanya, tegemea kupata matokeo ambayo ni chanya katika maisha yako. Asilimia kubwa ya watu, maneno ambayo wanaambiwa na watu wengine huwa inawaathiri kwa upande ambao ni hasi katika maisha yao, kwa sababu asilimia kubwa tafsiri ambayo wanapatia yale maneno ni tafsiri ambayo ni hasi, ambayo mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanaathirika na madhara ya yale maneno ambayo wameweza kuambiwa katika maisha yao na watu wengine. Kwa jitahidi sana sana katika maisha yako kuhakikisha kwamba yale maneno ambayo unaambiwa na watu wengine uweze kwa tafsiri upande ambao ni chanya. Endapo unaambiwa maneno ambayo ni hasi, jaribu kuweka katika upande ambao ni chanya. Endapo unaambiwa maneno ambayo ni chanya, yachukulie katika tafsiri ambayo ni chanya. Maneno yote kuweza kuathiri katika maisha yako ni maamuzi yako ambayo yatategemea na tafsiri ambayo unapatia yale maneno. Ukiona leo hii kwamba kuna mawazo fulani au kuna maneno fulani ambayo yanakuja katika akili yako na yanakuathiri, tatizo ni wewe mwenyewe, kwa badilika. Namba mbili, aina ya watu ambao utawaambia kile ulichoambiwa. Maana watu wengine wanaweza katumiza katika maisha yetu endapo yale maneno ambayo tumeambiwa na watu wengine ya kutumiza, tutawaambia watu ambao sio sahihi katika maisha yetu. Kuna watu ambao unaweza ukashare nao vile ambavyo umeweza kuambiwa na watu wengine, wakaongeza mara mbili ya kile ambacho uliweza kuambiwa, kitu ambacho unakuta kwamba kitakuathiri katika maisha yako, na mwisho wa siku utakuwa na msongo wa mawazo na utashindwa kuweza kuelewa mwelekeo wako wa maisha ni upi. Kujitahidi uweze kuelewa kwamba sio kila kitu unapaswa kumwambia kila mtu. Kuna vitu vingine ambavyo unapaswa kuweza kuangalia nani wa kuweza kumwambia kitu ambacho umeweza kuambiwa, kwa sababu kuna wengine wanaweza sio wanajua kitu fulani, lakini wakakikuza kile kitu katika upande ambao ni hasi, na mwisho wa siku ikakuathiri katika maisha yako, ukabaki na msongo wa mawazo na usiweze kufurahia maisha yako. Jitahidi sana sana kuweza kuzingatia hili, na litakusaidia katika yale maneno ambayo unakuta unaambiwa na watu wengine ambao hata hawana ujuzi wa kile ambacho wanakuambia katika maisha yako. Na maana kwa kitu ambacho tumejifunza katika siku ya leo, na kwa wewe ambaye utakuwa ni mgeni katika YouTube channel yetu, make sure kwamba una subscribe, lakini vile vile share na wengine waweze kujifunza masomo haya ambayo kila siku tunazidi kuwekea katika YouTube channel hii. Make sure kwamba unarudia somo hili zaidi na zaidi, na ikiwezekana vile vile take note kwa kile ambacho nimeweza kufundisha katika siku ya leo.